It's never a dull day in the capital city of Africa. I mean, Kenya. So the other day, Samia Suluhu posted something and the comments were something else out of this world. Even in grief, people will just make jokes. That's why I love my country, Kenya. She said, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tumempoteza kiongozi mahiri, mwanajamhuri wa Afrika, mpenda amani, mtafuta suluhu, ambaye ushawishi na upendo wake haukuwa tu ndani ya Kenya, bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Msiba huu si wa Kenya pekee, bali wetu sote. Now let us dig deep into the comments. Mmoja akasema, wewe Suluhu, kwani baba alikuwa na cheat? Alikutafuta lini? Where she said alimtafuta Suluhu. Hakuna kushare matanga hapa, acheni sisi tupige fomu yetu polepole bila nchi. Kila nchi itapata yake. Ati najua kuna mtu haelewi maana ya mtafuta suluhu. They really tagged that part, mtafuta suluhu. That means that he was looking for her. Sema unataka mchele, wewe koma, achana na matanga yetu. Huwezi ongea kizungu kama wenzako. Kiingereza shida kule Tanzania. So Raila have been cheating ama alikuwa anatafuta suluhu ale. So literally he meant that Raila was looking for Suluhu so that he can chew her. TZ wako na wivu juu hawana maiti India kama sisi. Baba alikufa India. Du! Umepokea habari za kifo kwa masikitiko, kwani uko na mimba ya baba? Kwa Mkenya ni jambo lingine ya ajabu sana. Hatutaki viumbe vya ajabu kutoka nje ya Kenya. The way she said the other time. Now imembite back. Ati wewe huna mume, mama mjane kaa huko, hatukutaki kwetu. Du! Jamani wa Kenya wenzangu, Mama Samia analia na sisi. Mbona haya yote? Mtafuta suluhu means what jamani? Aki my fellow Kenyans, I surrender. Now, she received comments after comments. Kenyans are everywhere.